E bwana, you already know, karibu sana. Hii hapa ni Bongo Plus TV and by the way nimekuletea updates kutokea African Boy Brand kutoka kwake Juma Jux. Huyu ni msanii wa Bongo Flava ambaye anamiliki pia kampuni ama brand ya mavazi ambayo inajulikana kwa jina la African Boy. Sasa tunafahamu Jux ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakubalika kinoma noma upande wa bongo bongo. Ukiachana tu na muziki wake na hii pia brand ambayo ameianzisha na inafanya vizuri sana sasa hivi kupitia soko la mavazi kwa East Africa, naweza nikasema kwa ujumla. Sasa hii ni video ambayo ameipost kupitia Snapchat yake akiwa na Billnass Bilnenga. Kama unavyofahamu, Billnass ni mtu ambaye anajihusisha na kuuza electronics mbalimbali. Yawezekana pia kama ulikuwa ufahamu, basi Billnass ana duka lake ambalo linauza accessory tofauti tofauti kama simu na vitu vyote ambavyo vinahusika na mambo ya electronics. So yeye ameweza kutembelewa na African Boy Jux na kuweza kununua. Tunafahamu pia Billnass ni mtu ambaye anauza sasa hivi iPhone 14, ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza pia kwa upande wa Tanzania kuweza kuzipata na kuziweka dukani kwake. Kwa hiyo Watanzania wengi waliweza kununua simu za iPhone 14 kutokea katika duka la Bilnenga. Sasa Jux ameenda katika duka la Billnass na kununua iPhone 14 zaidi ya 7, akiwa anainunulia timu yake ya African Boy. Yaani ananunua hizi simu kwa ajili ya washikaji zake wa karibu ambao wanafanya nao kazi kupitia African Boy Brand. Sasa kama unavyomsikia Billnass, utamsikiliza hapo anasema kwamba he, timu yako ina bahati kinoma mzee, kwa sababu mimi nadhani ingekuwa timu yangu angechezea iPhone 7 Plus hivi, hawezi kufanana kabisa na bosi. Kumbuka pia iPhone 14 ni moja kati ya simu ambazo zina gharama kinoma noma, na hili ni toleo la mwisho la iPhone kwa kipindi hiki cha karibuni mpaka pale toleo jipya litapotoka, labda iPhone 15 na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa iPhone 14, 14 Pro Max hii bei yake ni 3,100,000 kwa upande wa Tanzania. Ukiwa umenunua iPhone 14 Pro Max ni lazima utoe 3,100,000, na maduka mengine yanauza mpaka milioni 4, lakini kwa iPhone 14 Pro hiyo wanaiuza 2,800,000, ambayo kwa maduka mengine wanaiuza mpaka 300,000. I mean, wanaiuza mpaka milioni 3. Sasa Juma Jux ameweza kununua iPhone 14 8 kwa ajili ya timu yake. Sasa piga mahesabu, iPhone 14 Pro Max 8 kwa bei ya 3,100,000, unaweza ukapata shilingi ngapi? Hapo unaweza ukajua pia Jux ni mtu ambaye ana mtonyo na pia anakubali timu yake kinoma noma, kwa sababu mimi sidhani kama kuna mtu anatamani kuendana na bosi wake bwana. Kwa hiyo simu anayoitumia boss pia na washikaji zake wa karibu kupitia African Boy, wanaweza kuwa wanatumia simu hiyo hiyo soon. So hii ni simu ambayo amenunua ama amezinunua hizi simu kwa ajili ya brand yake, na labda tutaweza kuona pia video ambayo kama ata share tuone hao watu wanavyokabidhiwa hii brand ya iPhone 14 kwa kila mmoja ambaye atabahatika kupata simu hii kutokea kwa bosi wake Juma Jux. Unaweza comment yako hapo. Wewe kama bosi, unaweza kumnunulia mfanyakazi wako ama mshikaji wako tu wa karibu simu ya aina gani kwa sasa hivi, uwezo wako unapoishia, ama unaweza kununua kitu gani cha thamani kuweza kushare na watu ambao unafanya nao kazi kwa pamoja, kama alivyofanya Juma Jux kwa ajili ya washikaji zake wa karibu. Hapa namzungumzia labda producer, mtu ambaye anatembea naye kwenye safari, mbeba mabegi, bodyguards na vitu kama hivyo hapo. So tutajua pia hizi iPhone zinaenda kwa nani, kama atashare video na sisi tutaweza kujuza pia kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK, lakini usisahau kunidondoshea hapo comments. Wewe ni kitu gani unaweza kumnunulia mtu wako wa karibu, kama ni mfanyakazi wako ama kama wewe pia una bodyguards, unaweza kumnunulia kitu gani? Dondosha comment yako hapo. Sasa hivi niseme thank you for your time, enjoy the video.
Fungua sasa hivi hapa. Kwenye lingine.
Fungua kaka tu watu waone maunyama.
Nyingine hii papo isije nikakosea nikafungua nyingine hapa.
Hapa hapo hii papo.
Kuna moja napenda gold vitu mweke hii.
Gold ya.
Okay, let's open this. Anguka hapa.
Bwana, timu yako ina bahati mzee. Timu yangu mimi ingechezea 7 plus, iPhone 6, 14.
Bwana kazi.
Wafanane na boss.
Kazi kubwa ndugu yangu.
Kweli ni African boy.
Kwenye nini? Bado tuko sawa hiyo.
Tunakuwa inspired na sisi.
Yeah.